Na kukomesha na utajuta kuja humu ndani, sawa mrembo? Mama mkwe wangu mzuri, sawa? Utakoma leo, endelea na kukomesha. Nini sasa? Kunywa. Wewe si mloo sana. Karibuni, msiogope, ingieni. Twende kaka. Unashangaa nini sasa? Twende. Twendeni. Huku mlango huu.
Sawa dada.
Karibuni jamani, sawa? Karibuni kaka. Karibuni, njeni mkae hapa.
Bebe tata.
Leta huo mzigo.
Tata ye. We tata.
Aha.
Mwatolile mwililole mpango.
Hiyo TV kaka. Karibuni, njeni mkae hapa. Weka viatu hapo.
Dada, TV ndo nini sasa?
TV tunaangalia taarifa ya habari nini humo, mipira. Sio sikia tunaangalia mpira? Ndo anaangalia humo. Tina! Karibuni, njeni mkae hapa. Yaani kuna sofa.
Hili nyumba kubwa hili jamani.
Ndawaelekeza kila kitu hata msijali, sawa?
Tanga kushina.
Kaa hapo. Hivi viatu viweke hapo. Viweke hapo mlangoni.
Dada wana niibia ndagala.
Ah, kuibi mdogo wangu. We Tina! Hivi unisikia na kuita muda wote huo?
Abeda. Nakuja.
Huyu naye mzembe. Ah. Nini kaka?
Bebe mwatolile makongono.
Weka tu hilo sofa usijali, udondoke, weka. Kaa hapo, simama Belinda, kaa hapo mdogo wangu.
Eti kwa tobo.
Kaa kwenye sofa hapo.
Hapa hivi.
Umesikia sasa? Peleka hiyo mizigo, alafu nenda kaandae chakula, sawa? Ah, harakisha sasa. Kaa hapo Belinda mdogo wangu. Simama tu.
Sasa tata, mbona kama vile godoro la kulalia hivi?
Amna, hilo ni sofa. Kaa hapo mdogo wangu. Kaa.
Yo.
Kaa, usishangae na kuelekeza kila kitu.
Dada, mbona hili ni kitanda kabisa kikubwa la chumbani?
Amna, hiki sio kitanda, hiki sofa wakifika wageni wanakaa hapa sebuleni.
Yombo yani. We tata wewe.
Msinifurahishe.
Unajua mimi nimekaa hapa niko nafikiria.
Unafikiria nini?
Yaani hilo limekaa kaa kama kioo. Alafu kiangalia yani siji limekaeje.
No, we kaka. Acha maushamba yako.
Njoo kae hapa nitakuelekeza.
Hilo ni likioo kabisa, hilo likioo kabisa.
Hapo ni ilole.
Acha maushamba yako kabisa.
Amore ntima ili.
Umesikia kaka?
Ule ntima ila wewe.
Ikeshagae na.
Ukupala mapea.
Kaka, njoo kae hapa afu nitakuelekeza.
Najionamo kwenye kioo. Kwa ili ndo waka wana nani wanakaa humo watu wanaanza kusema mataarifa ya habari. Sasa humo wanapiteje humo wanakaa humo?
Hawapiti bwana. Umesikia kaka? Kwanza mnakunywa nini? Soda au maji?
Kariha mabere.
Soda, maji au juisi?
Dada, hata kama kuna mamichembe, wewe leta tu mamichembe. Yale mengi mengi weka kwenye sinia likubwa maana mimi nina njaa.
Michembe ndo nini tena?
Dada unaanza kujisaulisha kabisa dadangu.
Nimesahau mdogo wangu.
Yale maviazi, yale maviazi, yale maviazi yale.
Afu ni waleke tu wewe. Yaani wewe kuja huku mjini Dar es Salaam tayari umeshasahau maviazi yale maviazi utamu wanao yakata hivi.
Aha, kumbe nimeelewa.
Alafu wewe. Sasa tata mimi hamna hayo. Mimi nimekuja Dar es Salaam wewe niandalie tuli ugali likubwa na maziwa huko.
Ugali.
Na mabodagara kama yapo pembeni yale madagaa yale makubwa. Hayo hayo madagaa hayo.
Kale hoke yo.
Haya, basi msijali. Kwa hiyo niwaletee nini? Maji mwanze kunywa au?
Kale kwa nakako manchima. Kale kwa manchima.
Kwa hiyo niwaletee ugali?
Bukali na nchima wewe.
Haya, basi sawa.
Alafu sikiliza dada, hilo ni nini hili hapo?
Hilo likubwa likubwa kabisa, hilo liko hivi. Kama liyai hivi.
Usinitie aibu basi mdogo wangu. Ile kule juu taa.
Kumbe niliitala.
Eh.
Mimi naona mashikolo tu. Unajua sisi kule kwetu tunamulikiaga likibatari na likoroi.
Umekosea. Si umenielewa, umekosea. Ilibidi unipe taarifa. Unaruhusu vipi watu waje tu bila taarifa jamani? Kuna budget au unataka mtu aje hapa apate tabu alalamike? No. Next time toa taarifa baby, kwamba kuna ndugu zangu wanakuja. Right?
Nimekuelewa. Umechikia?
No, naanzaje kukasirika? Sio. Ila tu nitaka huwa unanipa taarifa mapema kama kuna ndugu zako wanakuwa wanakuja. Sawa? Okay? Nenda kazini. Unahitaji leo nikuletee zawadi gani?
Chocolate.
Chocolate.
Unajua hujaniletea muda mrefu baby. Sijui una shida gani?
Sawa. No, nachelewa kutoka. Ila leo nitawahi kurudi mapema kwa ajili yako. Sawa? Mwangalie sana mamangu. Mtunze. Hakikisha anakula vizuri, anashiba na mambo mengine yaendelee. Sawa?
Sawa.
Mchungu.
Nakumisi.
Nakumisi pia.
Wewe unaongeaga hivyo hivyo. Ukifika hapo unajilaza tu.
Don't worry. Don't worry. Sawa.
Sawa.
Love you.
Love you too.
Shemeji karibu sana.
Asante bwana shemeji.
Jisikie huru. Sawa? Karibu sana.
Asante shemeji. Mimi nashukuru sana.
Ndio.
Umetupokea vizuri. Na sasa hivi tunaishi kama nyumbani kabisa. Kwa na amani kabisa ndani ya moyo wangu.
Jisikie huru hapa nyumbani pia. Na mkiwa na tatizo lolote, changamoto yoyote, msisite kunipa taarifa. Maana mimi nikiishi na watu, mara nyingi sipendi watu wajisikie kama wapo gerezani. Unajua sisi binadamu kila mtu anakuwa na attitude tofauti tofauti. Unasema unaitwa nani?
Kwandu.
Kwandu ina maana gani?
Unajua shemeji? Yaani Kwandu ni yule mtoto wa mwishoni, si kule kwetu wanamuita Kwangu. Kwangu. Kutokana na Kwangu ndo wakaniita Kwandu. Kwa mimi nimetokana na Kwangu jina langu.
Karibu sana bwana.
Unajua nini bwana shemeji? Nakuwa naangalia hii nyumba ulijengaje. Hapo nikiangalia kama yale ya kufanya hivi mapulutebo. Alafu kumbe nimegundua, ndio maana wakasema kwamba usikubali ya kuambiwa changanya na za kwako. Wanasema ketu kija mjini tunakuta wamechimba mahandaki humu ndani. Eti ukifika unatumbukia usiku wanakuchuna ngozi. Kumbe ni uongo kwa shemeji.
Hayo maneno tu bwana. Sasa bwana shemeji wewe mcheshi sana. Sasa Tina. Tina. Hebu ngoja basi kwanza watengenezee juice kidogo. Unajua?
Mwambie asisahau kunitengenezea maziwa. Mimi napenda mkanto mkanto.
Jamani karibuni sana.
Mawele.
Niko very excited.
Haya.
Asante sana shemeji yangu.
Okay, sawa.
Haya.
Kwanza tumepata liwashe hili zuri, linapika story hili. I. We kwantu. Watula kama nto hakena ruwa kena
Tunaona mamtu yanacheza kabisa.
Shoshaka ushama mitori akangayo.
Mimi naangalia mamtu.
Aina kilimo tuwe butamanile. Sasa hena nalikanda kinewe.
Wewe umejifanya mjuaji. Mimi nimeweka, wewe unajifanya mjuaji. Haya weka sasa kama unaweza.
Tura kashinango.
Chiko.
Hi? Byalema. Sasa hena.
Tunaangalia wao watu wanacheza.
Bebe, ungwanta kuno wakwencha kae.
Tunaangalia. Kwa dada waninaga. Huko na
Wakwina kayo wakwencha to mnumpa wasora uswala. Inkosi ya kundi kabisa hii.
sio kundi, anaitwa Nusrati. Ndo amenipa dadangu Nusrati.
Ah, nusurati.
Unaona nimependeza.
I. I. Lakoma kai.
Ai, ibochaga.
I kali. Pape hiyo Mungu yo. I. Hasa. Kwa chana na kemo ho kanda. Ya.
Acha usiharibu. Unataka uharibu, leta tuweke hapa kwanza tuangalie. Tuangalie wanavyocheza hao.
Hivi yanaitwa manini? Makatuni, mamdoli, mamtu gani hayo?
Nango ona tucho wewe. Tulia kae na tulole. Ilago.
Kwa kaka wewe unanipiga alafu unaanza kucheza. Mbona wewe unakuwa unaninyanyasa nyanyasa?
Ya.
Unanisanya sanya kila muda tu.
Ah, nena teba mhayo kashina kaba mchini bakakinaga. Lako kwa hiyo lola to mfita watu.
Ona hilo litumbo.
Kashira. Sasa hapo dada yangu, unajua nini? Unajua kila siku mimi wanashangaa. Ndio maana waka nawaza kitu kimoja. Hilo walioweka hapo. Ndio maana watoto waka wa mjini waka wanapenda sana kukaa ndani eti.
Na ndio maana hawapendi kwenda shule. Asubuhi tu wana hii sijui ni hivi ni nini? Isimu.
Yako yo kanda doki ki natalimani nene silijui.
Hili ni lisimu tu.
We kwantu wewe. Huyu dada yetu huyu anayejiita Nusrat mjini huyu. No nene ya hao mjini kono baliza kuniita nali na lenge. Sasa hivi siitilo kuisha.
Utaitwa nani?
Eh?
Utaitwa nani?
Yeah. Hii kashotani manile. Najiita D1. Kama sio D1 basi watakuwa wananiita hata Kisika.
Nirugwisha hilo hilo jina la kuchungia mang'ombe kule kule kwenu.